Cha Ramadhani maalum. Taasisi hii mnavyoiona ya Mwembetanga Youth Organization, mbali ya kujihusisha na masuala ya vijana, lakini kwa kipekee kabisa kipindi hichi cha Ramadhani wanajishughulisha na kukusanya misaada mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia kama hivyo watoto mayatima na wale wote ambao wanahitaji msaada kwa kipindi cha Ramadhani. Lakini pia kama nilivyosema kwamba taasisi ya Wanawake Wema imekuwa mstari wa mbele sana katika kutoa misaada mbalimbali kwa watu wasiojiweza, kwa watu ambao ni mayatima, kwa wale wajane na kwa wale ambao wanaishi katika mazingira magumu, na maanisha kwamba ni hali ngumu za kimaisha. Kwa hivyo malengo makuu ni kuwasaidia na kuwafariji wale ambao hawana uwezo kwa hali moja ama nyingine. Na kwamba pale ambapo wamepunguza kukitoa hichi kwa mayatima hawa, basi Mwenyezi Mungu awajazie. Kadhalika tunawaomba basi waendelee kusaidia kwa nyanja mbalimbali. Leo hii wamepata futari zao, kesho wawaone kwa mengine. Hawa kama tunavyoangalia ni vijana wadogo bado wanasoma hawa. Kwa hivyo wakizidi pia kuwaangalia katika masomo yao litakuwa ni jambo la faraja zaidi, na imani kwamba itakuwa wamefanya jambo kubwa la ambalo litakuwa linadumu zaidi. Lakini yote kwa yote tunawashukuru kwa msaada wao mkubwa, na kwa kweli umekuja kwa wakati stahiki, tukifahamu kwamba tuna kipindi kizito cha maisha, na kama tunavyojua hawa wenzetu wameondokewa na wazazi wao, hivyo wanapaswa kuangaliwa kwa jicho la huruma. Wito wangu ni kwa wale ambao wote wenye uwezo, kipindi hichi cha Ramadhani ni kipindi ambacho kimekuwa kinashajihishwa sana watu kutoa sadaka zao. Kwa hivyo na watoa wito kwa wale wote wenye uwezo wawaone, wao wawatizame kwa jicho la huruma mayatima, lakini kuna wajane. Sambamba na hilo, kuna watu wana wazazi wao lakini wana hali duni za kimaisha, na kama tunavyoelewa sasa hivi tuna mtihani mzito na janga zito la corona, hivyo shughuli nyingi za kiuchumi zimesimama. Hivyo kuna watu wanahitaji msaada mara 10 zaidi, kwani hapo ambapo awali palikuwa na shughuli zinakwenda, watu walikuwa kijio chao hawakijui. Seuze leo hii tuna Ramadhani, lakini hapo hapo tuna janga hili la corona. Ni wazi kwamba kuna watu wamekuwa katika hali ngumu mara 100. Hivyo basi wale wote ambao Mungu amewaruzuku, ikiwa watawapa chakula, ikiwa watawapa mavazi, ikiwa watawasaidia mambo mengine, naomba kwamba wajitahidi katika kufanya juhudi ya kuwasaidia mayatima, wajane na wale ambao wanaishi katika mazingira magumu.